Ni watu wanaoishi dunia nyingine pekee ndio wanaweza kuelewa nini maana ya huo wimbo. Kama hauishi dunia tunayoishi sisi wengine, huwezi kuelewa. Happy to see you. Pigeni makofi engineer hapa. Wow, safi sana. All the way from Dar es Salaam kwa ajili ya ibada. Nilikuwa nataka nikufundishe kitu kinaitwa crazy faith. Imani ambayo ukiwa nayo na uwezo ukafanya mavitu ya kushangaza watu wasikuelewe kwenye maisha yako. Lakini nimewaza nikikufundisha crazy faith alafu hufahamu sifa za aliyeko ndani yako, kuna sehemu utakwama. Nilikuwa naongea na Frank na Asheri jana usiku, nikamwambia kuna vitu hatuwezi kufundisha kwa sababu hata ukifundisha watu watahitaji evidence kutoka kwenye neno au reference. Sasa kwa sababu havina reference, watu wataona kama ni story. Walikuwa wananiuliza mbona ufundishi kuhusu malaika? Nikamwambia malaika wapo tu automatic. Yaani ukishaokoka tu issue ya malaika ni kawaida, wapo tu. Yaani ujue usijue, malaika wapo. Yaani hauhitaji kujua kwamba hivi malaika wapo au hawapo, hivi wako wapi, huhitaji kujua. Ukishaokoka tu malaika wako. Na kazi yao anaijua wao kuliko wewe unavyojua. Yaani malaika yuko punctual kwenye kutimiza wajibu wake kuliko hata wewe unavyotaka. Hakuna maombi yanayotakiwa kuomba malaika akusaidie, hayapo. Bwana tuma malaika zako, ni maombi madhaifu kwa watoto wachanga. Mtu anayemjua Mungu hahitaji kuomba malaika kwa sababu tayari ukiokoka tu tayari wamekuwa assigned, wamepangwa kutimiza wajibu wao kwenye maisha yako. Si ni sawa? Nikamwambia, nikawapa mfano mmoja, nikamwambia hivyo Mama Samia rais wa Tanzania akiwa anatokea Dar es Salaam kuja Morogoro, anapiga simu kwa RTO kwamba jamani nakuja, niko Msamvu, pangeni basi, pangeni jeshi nakuja. Mama Samia anafanya hivyo? Yaani yeye anasema tu natoka Morogoro, natoka Dar es Salaam naenda Morogoro basi. Baada ya hapo protocol inapangwa, inakuwa automatic iko hapo. Akifika Kinguluwila hapigi simu, jamani ndio tunakaribia, ameshajipanga. Mama Samia anafanya hivyo automatic, watu wanajua wajibu wao. The same na how angels operates. Wanajua wajibu wao kwamba wewe ukishasajiliwa tu ni mwana wa Mungu, ni kama umepewa NIDA. So tayari angel anakuwa assigned. Ninyi ni jukumu lenu ni kumlinda huyu jamaa kwenye nyakati zake zote za usiku, za akitembea, akiwa kazini, akiwa na chombo cha moto, akiwa popote. So wanajuana namna ya kupishana wao wenyewe, huhitaji kuwaomba kwa sababu tayari automatic wanashakuwa assigned. So ukimwona mtu anasema Baba, katika jina la Yesu naomba malaika zako e Bwana waende mbele yangu, usimshangae. Jibu lake ni jepesi kwamba bado ni mtoto sana kwenye mambo ya kiroho, mtoto sana, kwa sababu malaika wenyewe anakushangaa, unatuombaje wakati tupo, wewe tu ndio hutuoni, lakini tuko hapa. Si sawa eh? Tuko hapa. Sasa moja ya vitu ambavyo ni vigumu sana kufundisha ni pamoja na hivyo. Kwa mfano, jana nikamwambia kuna namna ya kuweza kukikimbia kifo. Yaani usife mpaka wakati utakapofika wa Mungu mwenyewe kuja kuchukua kanisa. Upo. Na nikawapa mbinu, nikamwambia mbinu ya kwanza kabisa kama unataka ku escape death, usife. So unaona kama hivi ninavyoongea, kuna mtu anasema haiwezekani usife. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu mifumo ya dunia imekuaminisha kuhusu kufa sana, kiwango ambacho hata ukisikia unaweza ukaishi bila kufa. Yaani huwezi kuelewa kwa sababu dunia umeimeza mno kwamba lazima nife, kila kilichoumbwa alizaliwa na mwanamke lazima kife. Nitakuuliza swali moja, Elia alizaliwa hajazaliwa? Mbona hakufa? Na Elia na mama, Elia hajazuka, Elia na ukoo. Lakini mbona hakufa? Mbona hakufa? Kuna mtu mmoja nafahamu mtu mmoja aliye, Biblia inasema Henoko, kwa kule kumpenda kwake Mungu hakuwako. Yaani jamaa ghafla hakuwako. Henoko ana ukoo wakina Methuselah, si ndio? Ukoo upo, lakini jamaa hakuonja mauti. So kuna uwezekano wa kuishi duniani hapa na kifo usikijue, uwezekano huo upo. Lakini ukiambiwa hivi hata wewe mwenyewe unasema hamna, kola one day itaniita. Kama sio kola wapi? Makaburi ya hapa Youth Mission. Yaani huamini kama unaweza ukaishi bila kufa na Yesu akarudi mkaondoka. Huamini. Kwa sababu dunia umekuingia mno kiwango ambacho mwenyewe yani unaona hizi ni story tu. Aliongea Pastor Chris akasema the reason why people they don't believe that they can live without dying, it's because they have come to the level of understanding worldly stuffs more than spiritual matters. Yaani watu wameelewa udunia sana, udunia umejaa. Na ndio maana mtumishi anakuambia majaribu ni kawaida. Ni kweli ni kawaida kwa wanadamu. Lakini kuna level ukifika sio mwanadamu tena. Kwako sio kawaida, hakuna majaribu. Mungu hajawahi kujaribiwa. Mungu Hajawahi kujaribiwa. Yesu alijaribiwa baada ya kuuvika mwili akaitwa mwanadamu. Ushiko unasema Mungu anasema kisha wakanijaribu. Mungu amesema nijaribuni kwa njia hiyo. Yaani sio mnijaribu mimi mniingize kwenye jaribu. No. Ninyi si mnataka kunijua mimi ni nani? Hebu ifanyeni hivi muone uwezo wangu. So kuna uwezekano wa kuishi duniani hapa hamna kuzeeka, hakuna kuexpire, hakuna kufa. Yesu anarudi, naondoka. Sasa moja ya kanuni ambayo ni ngumu, najua huiwezi, ya kuweza kuishi bila kufa ni pale unapoishi nje ya mifumo yote ya duniani. Hii ni nini? Hii unaachana nayo, usiijue. Sahau kuhusu simu, sahau kuhusu siku, sahau kuhusu ukoo wako, sahau kuhusu ndugu zako, sahau kuhusu kila kitu kinachoitwa mambo ya duniani hapa. Sahau kuhusu hela, sahau kuhusu nani anaongoza nchi, sahau kila kitu. Usiishi tena duniani hapa. Usijue leo ni siku gani, usijue leo Jumatano, usijue leo ni mwaka gani. Ishi maisha yako, simu achana nayo. Wawepo watu tu ambao wana uwezo kukufuata ulipo, wakakuchukua wakakuleta hapa, ukahudumia watu, ukamaliza, ukitoka hapo wanakurudisha sehemu, wanakuacha hapo. Hakuna TV, hakuna taarifa habari, hakuna YouTube, hakuna TikTok, hakuna ni mtumishi gani na trend mjini, hakuna hivyo. Hivyo unavisahau. Yaani wewe unaishi kwa sababu una pumzi uhai, lakini huna unachojua kuhusu dunia. Nguo za kuvaa hivyo unaletewa tu, unavaa. Wewe unaweza ukavaa nguo ambayo ni fashion town, lakini huna taarifa kwa sababu huna unachojua. Si ni sawa? Yaani kiwango hicho kikifikia, kifo kina kuescape chenyewe. Kwa sababu kifo kiko under time limit. Ndio maana tunasema kuzaliwa 1992, kufa 2026. Si ni sawa? Sasa wewe hujui leo ni siku gani. Kifo kinakupoteza kwenye hesabu zake, kwa sababu kifo kinahesabu time. Oya, tumeambiwa usivuke hapa. Kifo tumeambiwa usivuke hapa. Sasa wewe kwenye majira haupatikani. Kifo kikija hakikukuti kwenye saa 6. Wewe kwako hana saa 6, huna saa. Hivi kinachofanya uamke uende kazini ni nini? Ni muda. Kwamba leo ni asubuhi inatakiwa niende kazini, si ndio? Kinachofanya useme ni muda wa kulala ni nini? Ni muda. So imagine unaishi nje ya muda. Unaweza ukalala saa 6 mchana. Wewe una time kwa sababu kuna sehemu wewe upo. Huoni magari, huoni chochote. Unajua tu kwamba ni watu wewe amenichukua, unapelekwa mzee, mic hii hapa, watu hawa, hudumia, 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 hudumia. Ukimaliza mzee, twende, wewe unaondoka. Kifo hakiwezi kukunusa hata siku moja. Point ya kwanza. Point ya pili, utakapoweza kuondoa hofu. Hapo tulipo wote tuna ile Mungu ni mwema, nitashinda, nijapopita katika uvuli wa mauti, sitaogopa. Tunakiri hivyo, lakini kweli hatuogopi. Unaona hii feni hapa inafanya wa wa wa. Ikiachia kidogo hapa bawa moja, wote wengine mama yangu we. Wengine, kuna wengine wanatamani hata kutokea kwenye madirisha, lakini muda si mchache walisemaje? Sitaogopa mabaya. Baya ili hapa, wanaanza kukimbia. Hata mimi sisi kusema njoo nimalizie, no, na mimi nitatafuta namna yangu. Kwa sababu gani? Udunia bado upo huko. So kuna kiwango kikifika unakufa mwilini. Na ndio maana Biblia inasema, Paulo anasema nakufa kila siku. Sisi unakufa kila siku wakati tunakuona uko hai. Anasema nakufa kila siku. Paulo anasema nakufa kila siku. Wakorintho wa pili nadhani 31, 15:31 kule. Anasema nakufa kila siku, I die daily. Anakufaje kila siku? Maana yake kila siku yeye hana anachotamani kujua kuhusu dunia. Anafika point Paulo anasema si mimi ninayeishi bali ni Kristo ndani yangu. Mpaka anafika point ya kusema si mimi ninayeishi bali ni Kristo ndani yangu. Point yake kubwa ni kwamba sina time na mambo ya duniani tena, kwa sababu siishi tena mimi, ni Kristo. Sasa Kristo ana haja na smartphone? Kristo ana haja na kujua ni basi gani mjini limetoka, Abuni ametoa mabasi mapya. Kristo ana time. Kristo yuko busy hapa kutimiza kusudi la Mungu. So utakapofika level ya kuwa hofu, hofu isikusumbue. Yaani hata kama unajua kuna kifo, hujali kwa sababu unajua ni mwili ndio unakufa, mimi nitabaki. Si ndio? Mwili ndio unakufa ila mimi nitabaki. Ukiwa na hii namna una uwezo wa kufanya mavitu. Ukimwi si kitu kwako. Kansa si kitu kwako. Kwa nini sasa hivi ukiambiwa kuna mtu kwenye chumba anaumwa kichwa, kuna mtu kwenye chumba ana kansa. Mtumishi wa Mungu tunaomba uende ukatoe huduma. Hivi unachagua wapi? Kuna kichwa, kuna kansa, unachagua wapi? Kichwa. Wewe? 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 Kichwa wewe? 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 Wewe ni popote.
Kwenye kichwa huendi, kwenye kansa huendi. Wewe kichwa. Kwa nini kichwa wote? Kwa sababu it seems very easy to heal. Ni rahisi kupona. Baba, katika jina la Yesu, maumivu ya kichwa ondoka ndani ya mtu huyu. Ghafla maumivu yanaondoka. So una imani na kuambia kwamba una uwezo wa kuombea maumivu ya kichwa yakatoka, lakini una imani na kuambia una uwezo wa kuombea kansa ikatoka. Hiyo tofauti unayoiona huku ndani kwamba kansa ni mziki, ipo kwa sababu kuna kitu kinaitwa hofu. Hofu ikiondoka, magonjwa yote kwako ni magonjwa. Haya majina haya yako wapi? Duniani. Kansa iko duniani, HIV iko duniani, lakini kuna level ya maturity ukiwa nayo yote, HIV, cancer, pressure, magonjwa yote yanakuwa ni nini? Magonjwa. Ndio maana Biblia inasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa, alafu imesemaje? Nao watapata afya. Hajasema juu ya wenye vichwa tu, wenye kansa hawa fungeni kwanza. Magonjwa yote yanaweza kaondoka kwa kuweka nini? Basi. So level ya kufanya mavitu ambayo dunia haiwezi kuelewa. Ya kwanza hii, toka kwenye mifumo ya dunia. Smartphone hizi tupa. Nilikuwa namwambia Sheri, simu yangu toka maandamano mpaka leo haijaingia line. Hii haijaingia line. So nikiwa kwenye mambo yangu binafsi na Mungu, hii inakuwa pending, nabaki na hii. Haina line, so sitegemei kupokea message yoyote. Ninachofanya hapo ni kusikiza mafundisho ambayo tayari nimeyadownload na kusaidia mimi mwenyewe kusafiri rohoni. Wewe sasa, kuna mtu simu ikiisha charge anaumwa. Hana bando anaumwa. Kuna mtu mmoja yupo katikati yetu hapa, sitamtaja jina, mseme akasema ni Mama G. Akasema toka internet wakati sina raha, nimekuwa mpweke sana. Najiuliza, toka internet wakati unakuwa mpweke huna raha. Maana raha yako inafungwa na nini? Na internet. Jamani, mbona nimesema Mama G, mmemwangalia sifika, tuna Mama G wengi. Huyu pia Mama G, wewe Mama G. Si ndio? Maana wote mmemwangalia sifika, sifika ni wewe nini? Si ndio? Toka internet ikatwe sina raha, nimekuwa mpweke sana. Hii inakuambia nini? Furaha ya huyo mtu ipo kwenye nini? Alafu na raha yake ipo kwenye internet. Mimi nikamwambia Sheri, toka internet imekatwa, nimekuwa na muda mzuri sana na Mungu. Kwa nini? Sipokei simu, sipokei messages. Huu ukimya huu unaoendelea, sijui mitandaoni pakoje. Napata muda wa kuascend. Napata muda wa kuascend. Sasa ukiingia kwenye hizo realms, muda kwako sio issue. Internet hakuna tena. Wewe unachojua ni kuhusu Zion inasemaje. Ndio maana ukitokea hivyo namwambia Mungu ameniambia 1 2 3. Haupindishi, ndivyo. Kwa sababu hii hujaipatia hapa, kuna sehemu ulikuwepo. Si ni sawa? Biblia inatueleza kwa habari ya wanawake waliotembea na Mungu kwa viwango vikubwa. Leo hii wako wapi? Wanawake wanaotazamiwa kutembea na Mungu kwa viwango vikubwa wako busy kwenye vioo, wanapiga makeup. Wako busy kuwatengeneza kucha, wanatengeneza urembo. Wako busy masaluni, wanajitengeneza vizuri. Wako busy wanatengeneza shape. Mungu anasubiria wapande viwango fulani wakatumike huko, wakalea watoto wao kwenye viwango fulani. Wao wako busy kuweka lip shadow, sijui lip shade, lip nini sijui. Wako busy namna hiyo. So ukimtokea ukimwambia dada mbingu zinakuhitaji huku. Anatamani kweli mbingu atumike na mbingu, lakini anaangalia fashion huku nje. Watu huwa wanavaje siku hizi? Nini kinamfanya anakuwa hivyo? Time. Hivi nilivyovaa ni vya kizamani. Na rafiki yangu mmoja ukimwambia njoo sehemu fulani, anakuambia nilivyovaa siwezi kuja hapa. Kwa nini? Time, kwamba mavazi haya sio ya kwenda hapo. Lakini hebu imagine ungekuwa unaishi nje ya muda, hujui nani amevaaje. So ukitokea umetokea namna hii. Sio kama unaelewa. So tunatamani kutembea na Mungu, kufanya maajabu makubwa duniani, lakini tunalimitiwa na udunia mwingi. Dunia inakulimit vibaya mno. Unatamani kusonga mbele. Kuna time mwili unakuambia mzee, unafunga sana bwana, hebu kidogo pata kidogo, vidonda vya tumbo vitakusumbua. Kuna remu ukiishi vidonda vya tumbo havipo. Hakuna kitu kinaitwa vidonda vya tumbo, hakipo. Hakipo. Paulo ameshakuambia sio mimi ninayeishi, bali ni Kristo ndani yangu. Vidonda vya tumbo atavisikiaje sasa wakati yeye hayupo, yeye haishi tena? So unamwambiaje Paulo kuna vidonda vya tumbo wakati yeye haishi? So manake Paulo akilalamika naumwa vidonda vya tumbo, anatuambia Kristo anaumwa vidonda vya tumbo, na ni kitu ambacho hakiwezekani. Kristo haumwi. Sio kama unaelewa mtumishi. Sasa tukiwafundisha kama vitu ni kama tunaota ndoto. Ndoto. Nikamwambia Sheri, kuna shuhuda ukisimulia watu wanaweza akasema unatunga kwa sababu hazina reference. One time niko natokea Moshi na kimbiza gari balaa.
Niko na gari moja inaitwa Cresta, nilikuwa nasema ngoja nione ladha yake. Ukifikisha 180 ipoje? Niko katika speed ya 180 nakaribia kuimaliza mshahara unakaribia hivi. Ghafla nacheki hivi, kutokea hapa kuja chini, mtu amekaa hapo huku sioni, ananiambia acha ujinga, punguza speed, unasubiriwa na taifa. Sasa mwambie mtu malaika alinitokea kaniambia punguza speed, atakuelewa? Ulipiga picha ukamtumia? Hawezi kuelewa, lakini wewe uliyetokewa you understand. Unajua. Si ndio? Kuna shuhuda ambazo tunazo sisi watu wa Mungu ambazo tukiasimulia watu wa duniani kwao wao ni maajabu, hayawezekani. Mwanadamu wa kawaida umwambie hivi, nimeenda kwa mganga akanisaidia nikapata kazi, atakuelewa. Mwambie nilifunga na kuomba Mungu akanipa kazi. Kwake ni ngumu sana kuelewa, itamchukua muda kuelewa. Lakini kwa mganga chapu tu. Kwa nini? Dunia umetujaa. Sasa nataka nikufundishe kwa habari ya nini? Umilele ndani yako. Hii inaweza kukupa concept kidogo tu kwamba kumbe nina umilele alafu naishi kawaida tu namna hii. Itakupa concept. Si ndio? Itakupa kapicha fulani.